Karibu tena mpenzi mtazamaji, tuzidi kukupasha. Katika kuhamasisha matumizi ya vyakula vilivyozalishwa asili, wadau wa sekta ya kilimo wameanza mpango wa kuimarisha lishe bora kupitia kilimo hai. Akiongoza juhudi hizo, mkurugenzi wa tabia ya uhamasishaji wa kisukari DAT Anna Kigamba amezungumza mjini Murang'a wakati wa uzinduzi wa mpango wa kuwafundisha wakazi tabia za ulishaji bora na kusimamia na kuzuia magonjwa. Wadau hao walisifia matukio hayo wakisema kwamba ni thabiti kwa kuhakikisha lishe bora.
Can people heal from diseases by changing their eating styles, or lifestyle diseases by eating differently from how they have been eating? Traditionally, we have been exposed to herbs, to traditional foods that have always ensured that you do not fall to sicknesses that could be prevented because they ate or drank herbs that prevented that.
We are what we eat, and we really want to make it a reality.
The moment we have this project implemented, it's going to ensure that we have a healthy population that is not only going to be supporting our agriculture, but it's also going to be driving the industrial revolution that is going to be taking place in Murang'a in the next future.
Kiendelea hivyo tunapata mazao kwa zile vitu tunakuza kama managu, telele, gwashe, malenge na hizo manyeni ya malenge.